Ignace Madumla anayekwenda kushiriki mashindano ya Olimpiki kwa walemavu Paralimpiki yatakayofanyika jijini Rio de Janeiro nchini Brazil ameahidi kurejea na medali. Akizungumza baada ya kukabidhi bendera ya taifa kwa mwanariadha huyo, kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja amemtaka mwanariadha huyo kucheza kwa bidii ili arudi na medali, huku mwanariadha huyo Ignace Madumla na kiongozi wa msafara Tuma Dandi wakisema amejiandaa vyema kuibuka na ushindi katika mashindano hayo.
Kila la heri katika michezo hiyo itakayofanyika huko nakokwenda, kwa sababu tunajua wamefanya maandalizi ya kutosha na watailetea medali nchi yetu, na wenyewe wakienda wakiwa na mambo mawili kichwani. Moja, wanawakilisha nchi, lakini ya pili ni yeye mwenyewe binafsi.
Naenda kushindana, nategemea kufanya mazuri, kuleta kitu kilichokuwa kizuri kinachotakiwa.
Kwanza kulitangaza taifa kama alivyosema katibu mkuu, tunaweza kulitangaza taifa, haijalishi tutakuja na positive au negative, tayari taifa limejulikana. Lakini pia tunakwenda kwa ajili ya kuwahamasisha watu wengi zaidi wenye ulemavu.
Madumla atashiriki katika mchezo wa kurusha kisahani na tufe mashindano ya Paralimpiki yatakayofanyika baada ya mashindano ya Olimpiki kumaliza, huku wawakilishi wa Tanzania wakirejea mikono mitupu.